Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وجميع المسلمين. Katika darsa inayoelezea darsa za malezi, kitabu ambacho tulikianza ni kitabu Min Adabil Buyuti wa Ahkamiha, miongoni mwa adabu za majumba na hukumu zake, ambacho amekiandika Sheikh Abu Muhammad Abdullah ibn Mani Al-Utaibi, Allah amhifadhi. Na tulisoma kwenye darsa iliyopita, yanayo ilikuwa ni kikao cha pili, ambayo darsa ilikuwa ikielezea adabu nne. Adabu ya kwanza, kuzima moto katika majumba wakati wa kulala. Adabu ya pili, kufunika vyombo wakati wa usiku. Adabu ya tatu, kuziba viriba, vile vyombo vya kuwekea maji wakati wa usiku. Adabu ya nne, kuwazuia watoto wasitoke nje muda wa mwanzo wa usiku. Na tukawa katika darsa hii insha Allahu taala tunaisoma hadithi ya pili aliyoiweka Sheikh katika kitabu chake hafidhahullah, nayo tutaanza kuisoma adabu ya tano katika adabu za majumba na hukumu zake, nako ni kumtaja Allah jalla wa ala wakati wa kuingia na wakati wa kula chakula. Anasema rawa Muslimun rahimahullahu ta'ala, amepokea Imam Muslim Allah amrehemu, an Jabir ibn Abdillah, kutoka kwa Jabir ibn Abdillah, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dakhala ar-rajulu baitahu fadhakara Allah inda dukhuli, pindi mtu anapoingia nyumbani kwake akamtaja Allah wakati wa kuingia kwake nyumbani, wa inda ta'amihi, na wakati wa kula kwake chakula. Qala shaitan, shetani husema akawaambia wenzie, la mabita lakum wala asha, hapana mahala pa kulala kwenu nyinyi leo, wala hapana chakula cha usiku. La mabita lakum wala asha, hapana mahala pa kulala kwenu leo wala chakula. Yaani hamtopata mahala pa kulala leo ndani ya nyumba hii, kwa sababu huyu mwenyewe alipoingia nyumbani alimtaja Allah jalla wa ala, na hamtopata chakula kwa sababu huyu mwenyewe wakati anakula amesema bismillah. Hadithi inaendelea, fa idha dakhala falam yadhkurillaha inda dukhuli, na kama ataingia mwenye kuingia nyumbani hakumtaja Allah wakati wa kuingia nyumbani, qala shaitan, shetani anawaambia wenzie, adraktumul mabita, mumepata pakulala. Wa idha lam yadhkur isma Allahi inda ta'amihi, na kama hatotaja jina la Allah wakati wa kula kwake chakula, qala shaitan adraktumul mabita wal asha, shetani anasema mumepata mahala pa kulala na mumepata chakula. Hadithi hii Kuna ndani yake at-tasmiyatu inda ad-dukhul au dhikrullah, kumtaja Allah, kusema bismillah wakati wa kuingia majumbani au kumtaja Allah jalla wa ala. Hadithi pia yatufunza ya kwamba haya majumba tunayoyaishi haya, kuna mashetani yanaishi pia ndani yake, na mashetani haya yanafukuzwa na kumtaja Allah ndani ya majumba hayo, hasa hasa wakati wa kuyaingia. Kwa hiyo miongoni mwa kinga madhubuti za kukinga majumba yetu, kukinga miili yetu pia kutokana na udhia wa mashaitani, ni kumtaja Allah jalla wa ala wakati wa kuingia majumbani. Kadhalika wakati wa kula vyakula. Na yule ambaye hakusema bismillah wakati anakula chakula, basi anakula na mashaitani, kama ambavyo yule ambaye hakumtaja Allah wakati anaingia nyumbani, basi mtu huyo analala na mashaitani katika nyumba yake hiyo. Na hadithi haijabagua nyumba mpya na nyumba chakavu gofu, bali kila nyumba ambayo ndani yake wanaishi watu, basi mashaitani yanajitahidi kutaka kuishi na wale watu. Asipomtaja Allah mwenye kuingia katika nyumba hiyo, anaishi na mashaitani katika usiku huo ambao hakumtaja Allah jalla wa ala wakati anaingia nyumbani. Na zimekuja baadhi ya hadithi zikielezea ni dua gani aisome mwenye kuingia nyumbani, dua gani aisome mwenye kuingia nyumbani. Kwa mfano hadithi iliyotaja dua kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, atakapoingia mmoja wenu nyumbani kwake akasema bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, basi shetani anamwambia mwenzie kwamba leo hatuna mahala pa kulala, kwa kuwa huyu aliyeingia amemtaja Allah wakati wa kuingia. Hadithi aliyoipokea al-Imamu Abu Daud na ameihasinisha al-Imamu Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi qala shaytan la mabita lakum wala 'asha. Tayib. Na vile vile imekuja hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari kwamba Rasulullah amesema, idha walaja ar-rajulu baytahu falyakul bismillah Allahumma inni as'aluka khairal mulaj. Alhadith, kwamba hadithi imetaja kwamba atakapoingia mmoja wenu nyumbani na aseme bismillah Allahumma inni as'aluka khairal mulaj mpaka mwisho wa hadithi. Fahadha hadithun munqati'un yarwihi Shuraih ibn Ubaidi an Abi Malik wa riwayatuhu anhu mursala kama qala Abu Hatim. Hadithi hii ina udhaifu wa kukatika katika wapokezi wake. Kwa hiyo hadithi iliyobaki ni sahihi ni ile ambayo inasema bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Kwa hiyo hiyo ni adabu ya tano katika adabu za majumba na hukumu zake, kumtaja Allah jalla wa ala wakati wa kuingia katika majumba, kama na kumtaja Allah wakati wa kula vyakula. Tayib. Adabu ya sita katika adabu za majumba na hukumu zake, anasema Sheikh, albadaatu bisiwaki inda dukhuli almanzil, kuanza kwa kupiga mswaki wakati wa kuingia nyumbani. Kuanza na kupiga mswaki wakati wa kuingia nyumbani. Faqad rawa al-Miqdam ibn Shuraih an abihi an Aisha, amepokea Miqdam ibn Shuraih kutoka kwa baba yake kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala baitahu badaa bisiwak, Alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anapoingia nyumbani kwake anaanza kwa kupiga mswaki. Anapoingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyumbani alikuwa akianza na kupiga mswaki. Hiyo ni adabu. Mume unapoingia nyumbani kwako, mwewe mwanaume, anza kwanza kupiga mswaki. Cha ajabu, baadhi ya wanaume wasiojitambua, wasiojielewa, akiingia nyumbani anauliza, nipeni kijinga niwashe sigara yangu. Anaanza kwanza kuvuta sigara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia nyumbani anaanza kupiga mswaki kwa ajili ya kukisafisha kinywa chake, ili anapopokeana na ahali yake apokeane naye akiwa katika hali ya ukamilifu wa usafi ambao hauna kero. Wewe jana dume usiyejielewa unaanza na kuvuta sigara ili unuke, ili hata mkeo wakati wa kukupokea akereke. Haya ni matatizo ya wanaume wasiojitambua. Kwa hiyo adabu ya sita, unapoingia nyumbani piga mswaki ili upokeane na mke wako katika hali nzuri yenye kuridhisha. Hadithi amepokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya nne aliyoitaja Sheikh Abu Muhammad hafidhahullahu ta'ala ni hadithi ambayo inataja adabu ya ngapi? Adabu ya saba. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari na Muslim rahimahumallahu ta'ala. An Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, kutoka Ibn Umar Allah amridhie yeye na mzazi wake amesema, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ij'alu fi buyutikum min salatikum, ziwekeni baadhi, fanyeni baadhi ya swala zenu katika majumba yenu, fanyeni baadhi ya swala zenu katika majumba yenu, yani mswali baadhi ya swala nyumbani. Wala tattakhidhuha qubura, na wala msifanye nyumba zenu kuwa ni kama makaburi, hayaswaliwi ndani yake. Hadithi hii aliyopokea Imam Bukhari na Muslim imetaja kwa ujumla kwamba baadhi ya swala zetu tuziswalie majumbani ili nyumba zetu tusizifananishe na makaburi. Kwa nini? Kwa sababu makaburi hayaswaliwi kule, yani hakuswaliwi swala yenye rukuu na sijida katika makaburi. Hadithi hii inaweza ikawatatiza baadhi ya watu, ni swala gani iliyokusudiwa? Amepokea al-Imam Muslim kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qadha ahadukum as-salata fi masjidi, atakapomaliza mmoja wenu kuswali msikitini swala ya faradhi, falyaj'al li baitihi nasiban min salatihi, na aiwekee nyumba yake fungu katika swala yake, yani swala ya sunna, na akaiswalie nyumbani. Fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira, kwani Allah jalla wa ala atajalia katika nyumba yake kwa kitendo cha kuswali kwake sunna nyumbani, atajalia kheri na baraka kwenye nyumba yake. Taib, hadithi hii ya riwaya Imam Muslim rahimahullah inaweka wazi kwamba swala tulizohimizwa kuziswalia nyumbani ni swala za sunna, ni swala za sunna. Ikiwa ni wanaume tumehamasishwa tuswali, tumehimizwa kuswali swala za faradhi misikitini, kisha swala za sunna tuziswalie nyumbani, inapendeza zaidi. Kwa hiyo hii adabu ya saba katika adabu za majumba, kuswali sana swala za sunna ndani ya majumba, kuna jalia, kunafanya katika majumba hayo kuwe na baraka na katika majumba hayo kuwe na kheri. Hadithi imepokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Biidhnillahi jalla wa ala, tutasimamia hapo katika Adabu hizi tutasimamia kwenye adabu hii ya saba kwenye majlisi hii ya tatu insha Allah, na adabu zinazofuatia tutazisoma katika majlisi inayofuatia insha Allah taala. Lakini twajifunza nini kwenye hadithi hii, hasa hii hadithi ya mwisho hii adabu ya saba? Twajifunza kwamba miongoni mwa makosa tunayoyafanya wengi katika Waislamu wa sasa ni kuwa kwetu hatuswali swala za sunna majumbani, kablia wala baadia, ni kosa. Bali wengi wetu hatuswali hata qiyamul laili majumbani, la haula wala quwwata illa billah. Bali wengi wetu hatuswali kabisa qiyamul laili mpaka mwezi wa Ramadhani ndipo tunaswali qiyamul laili, lakini kwenye miezi mingine hatuswali. Hili ni kosa juu ya kosa. Rasulullah amehimiza watu waswali swala za qiyamul laili, si Ramadhani tu, katika muda wote wa mwaka, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikia kusema rahimallahu rajulan qama minal layli fasalla wa ayqadha ahla fa in abat nadaha ala wajhiha alma. Allah mrehemu mwanaume ambaye ameinuka usiku kuswali akamwamsha mkewe, akikataa akamnyunyizia maji usoni mwake. Wa rahimallahu mra'atan, na Allah mrehemu mwanamke ambaye qamat minal layli fasallat, amesimama usiku kuswali, wa aiqadhat zawjaha, na akamwamsha mumewe, fa in aba nadahat ala wajhihi alma, akikataa mumewe kuamka, mwanamke yule akammiminia akamnyunyizia maji usoni ili aamke. Tunaona katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu waamke na waamshane kuswali usiku, hasa mke na mume. Tunamwomba Allah Jalla waala atujalie tuwe katika waja wake wema na atujalie tuwe katika wale wenye kuhuisha nyusiku zetu katika ibada. Innahu waliyudhalika walqadiru alayhi wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.